Is essential that you stay filled with the Holy Spirit, so you are on call and ready to go at any moment that God may choose to work through you. Make it a lifestyle of walking close to God. Ni muhimu sana kujazwa Roho Mtakatifu na kukaa tukiwa tumejaa Roho Mtakatifu. Kwa sababu gani? Ukiwa umejaa Roho unakuaga on call. On call ni kumaanisha unaweza itwa kazi anytime. Haleluya. Utaitwa kazi anytime kwa sababu gani? You are ready. Biblia inasema be ready in season and out of. The only secret ya kuwa ready in season and out of season ni kujaa Roho Mtakatifu. Ukijaa Roho Mtakatifu unakaa kama nurse ambaye ameambiwa enda nyumbani, lakini tunaweza kukuita ene. Akipata mtu amepigwa kipanga, maana anatoka nyumbani, atamtibu ama hatamtibu? Haraka, hata atakuwa amepumzika, anamshughulikia. Kwa sababu gani? Ako on call. Ako on call. Ako ready kutumika. Ni vile tu ako hapo anafanya fanya shughuli zake. Lakini simu ikipigwa anakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Askari wanakuwaga on call. Kuanzia siku ile wanaambiwa eyes front pale na president, tumewatuma kazi. Askari anaingia kazi kutoka siku hiyo mpaka siku ile atapewa barua ya retire. Hata mkiona nahubiri hapa, simu inaweza pigwa, niweke microphone chini na niinue. Kwa sababu gani? I'm on call. Niko tayari kufanya kazi usiku ama mchana. Na sisi kama askari wa kiroho, we are on call. We are on call. Kwa hivyo usikae dakika moja bila kujaa Roho. Haleluya. Siku ile utakuwa hujajaa Roho, si ndio siku hiyo utakutana kikitu unahitaji ushughulikie. Kwanza sema pastor ako wapi? Ah, si pastor, ni wewe. Si pastor. Hii shughuli ni zetu, waumini wote wanaweza fanya haya mambo. Tafadhali kaa ukiwa umejaa Roho Mtakatifu. Kaa ukiwa umejaa Roho Mtakatifu so that you are on call and you are ready for the assignment. Na unajua Mungu ndiye akutumia, anaangalia, are you ready? Are you ready to be used of God? Naomba ujae Roho kila saa. Jaa Roho kila wakati. In Jesus name. Sasa tunaingia katika lile neno ambalo tumesoma na 1 Corinthians chapter 12 verse 1 to 7. Tutapitia tu, nitakuwa nataja mistari michache. Naamini Bwana anatusaidia. Ninaomba huu msingi uingie, ndio tukiingia kuongea karama itakuwa rahisi. Haya mambo tunayoongea ni muhimu sana kama utatembea ukifanya kazi na karama za Roho Mtakatifu.